Inawezekana ushawahi kuona matukio mbalimbali ya wizi wa fedha au vitu vya thamani katika filamu mbalimbali kama vile Money Heist, The Town au Baby Driver. Na kutokana na walivyotoka na hela ya maana, ukatamani na wewe ufanye tukio kama hilo katika tawi la NMB au CRDB lililo karibu nawe. Kisha ukajifikiria, maisha yangu sio movie. Basi nikujuze tu kuwa matukio kama haya ya wizi katika mabenki ya fedha au vitu vya thamani yanatokea kila mwaka duniani. Lakini leo nimekuandalia matukio yaliyoacha historia duniani kutokana na jinsi yalivyofanyika au kutokana na kiwango cha pesa ambacho wezi hawa walifanikiwa kuondoka nacho. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tukio la kwanza, The Banco Central Brazil. Weekend moja tulivu sana ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2005, wezi walikuwa wamekamilisha kuchimba handaki lao lililoelekea moja kwa moja mpaka katika benki ya Banco de Central, ambako walifanikiwa kuondoka na vifurushi vitano vilivyojaa noti ambazo kwa haraka haraka ilikadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 71 sawa na bilioni 164 na milioni 579 kwa fedha ya Kitanzania. Noti hizo zilikuwa bado hazijafanyiwa maamuzi na mamlaka kuwa ziingie kwenye mzunguko au ziharibiwe, lakini kabla maamuzi hayo hayajafanyika, wezi hao wakaziwahi na mamlaka zikashindwa kuzipata kwa kuwa hazikuwa zimepewa namba, hivyo ilishindikana kuzitrack. Wizi huo haukujulikana kwa kuwa ilikuwa weekend na mambo yalikuja kuwa wazi mpaka walipofungua benki hiyo siku ya Jumatatu na kukuta hakukuwa na fedha ndani ya jengo hilo. Wizi huu ulifanyikaje? Miezi mitatu kabla ya tukio hilo, wezi hao walipanga jengo lililo kando na benki hiyo, na jengo hilo lilikuwa ni maalum kwa matumizi ya kiofisi. Hivyo wakapanga na kujifanya wamefungua kampuni ya ujenzi. Lakini kwa muda wote huo walikuwa wakitumia kuchimba tanuli chini kwa chini kutoka kwenye jengo hilo mpaka kuingia benki. Hakuna aliyefahamu nini kinaendelea, japo majirani walitoa ushuhuda wakidai walikuwa wakiona magari yakitoa mchanga toka kwenye jengo hilo, lakini hawakusema chochote kwa kuwa waliamini watu hao ni wakandarasi na pia ofisi yao ilikuwa ikijihusisha na masuala ya ujenzi. Na hii ni kutokana na kwamba wezi hao walipofungua kampuni hiyo waliweka mabango nje ya ofisi kuashiria kwamba ofisi hiyo ilijihusisha na masuala ya ujenzi. Inaaminika kuwa tukio hilo lilihusisha watu 10, lakini polisi wanaamini kuwa watu hao walikuwa takriban 25. Mpaka mwaka 2007 polisi walikuwa wameshawakamata washtakiwa mbalimbali na kuzirudisha pesa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 8.9. Tukio namba 2 linalomhusu DB Cooper. Tarehe 24 Novemba mwaka 1971, mwanaume aitwaye Dan Cooper alifanya uharamia wa ndege iliyokuwa ikitoka uwanja wa ndege wa Portland ikielekea Seattle, Washington, Marekani. Hakuna aliyeamini kuwa mwanaume huyu aliyevaa suti na kuonekana gentleman alikuwa ni mwizi, na alifanikiwa kuiba kiasi cha dola za Kimarekani 200,000 za wakati huo, sawa na dola za Kimarekani milioni 1.2 za maisha ya sasa, ambayo ni bilioni 2 na milioni 772 kwa shilingi ya Kitanzania. DB Cooper alikata tiketi ya ndege kama abiria wengine, na wakati safari ikiendelea ndipo alipoanza kutekeleza uharamia wake. Alimtumia ujumbe mhudumu wa ndege akimweleza kuwa yeye alikuwa na bomu ambalo endapo asingetekeleza kile anataka, basi ndege hilo lingeweza kugeuka kuni. Bila kupoteza muda, akamwambia mhudumu huyo akae pembeni yake, kisha akamsomea mambo aliyokuwa akitaka yafanyike. Kwanza alidai kuwa anataka apewe dola za Kimarekani 200,000, kisha aandaliwe parashuti 4, pia gari la mafuta ya ndege limsubirie katika uwanja wa Seattle ili atakapotua na kupewa hela hizo aruke tena na ndege hiyo kuelekea kusikojulikana. Baada ya mamlaka kupewa ujumbe huo kutoka kwenye ndege hiyo aliyopanda DB Cooper, iliamriwa kuwa mwanaume huyo asikilizwe anachotaka, lakini pia aandaliwe vitu alivyotaka haraka, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wa abiria wengine waliokuwepo kwenye ndege hiyo, kwani endapo vitu hivyo visingefanyika, kulikuwa na hatari kwamba watu wote kwenye ndege hiyo wangeweza kulipuliwa na mabomu aliyokuwa nayo DB Cooper. Ndege ilipotua katika uwanja wa Seattle, Marekani, hela ziliingizwa katika ndege hiyo na ndege ikajazwa mafuta ya kutosha. Baada ya kufanyika hayo, DB Cooper aliwaruhusu abiria wote kwenye ndege hiyo washuke wakiwa huru.
Kisha akabaki na wahudumu na marubani na safari ikaanza kuelekea Reno, Nevada. Lakini pia alitaka ndege hiyo iendeshwe kwa spidi ndogo sana iwezekanavyo. Kisha akawaamuru wahudumu hao na marubani wakae sehemu moja, na baada ya muda crew hiyo iligundua kuwa mlango wa ndege ulikuwa umefunguliwa. Ukweli ni kwamba DB Cooper alikuwa kasharuka kwenye ndege hiyo. Baada ya kujua hilo, marubani walishusha ndege hiyo katika uwanja wa ndege uliopo Nevada. Maofisa wa FBI walifanya uchunguzi mzito na searching ya maana katika ndege hiyo na kuthibitisha kuwa DB Cooper hakuwepo katika ndege hiyo, na parashuti mbili kati ya nne alizoomba hazikuwepo katika ndege. Hivyo ni dhahiri kwamba DB Cooper aliruka kwenye ndege hiyo akiwa na parashuti mbili. Lakini pia fedha alizopewa hazikuwepo kwenye ndege hiyo. Licha ya kufanya utafiti wa hali ya juu katika maeneo ambayo ilidhaniwa kuwa DB Cooper atakuwa ametua na parashuti hilo, hakuna hata alama yoyote iliyoonekana kuonyesha kwamba mwanaume huyo alitua toka angani. Tangu hapo hakuna kilichowahi kupatikana. Cooper, parashuti na fedha wote walitoweka mpaka hivi leo. Namba 3, tukio linalomhusu Albert Spaggiari. Albert Spaggiari alikuwa mwizi wa Ufaransa ambaye alifahamika sana kwa kuwa mastermind wa matukio mengi ya wizi likiwemo lile la benki ya Societe Generale Bank iliyoko huko Nice, Ufaransa. Inadaiwa kuwa Albert akiwa kijana mdogo kabisa alifanya tukio lake la kwanza la wizi ili kumvutia mpenzi wake, lakini baadaye alikamatwa na kufungwa na akamwacha mpenzi wake huyo akifaidi maisha uraiani. Alipotoka jela, aliamua kufungua studio ya picha ambayo ilikuwa ikimlipa vizuri tu, lakini pia alikuwa akifuata sheria zote za nchi. Baada ya muda, Bwana Albert alichoshwa na maisha ya kawaida ya kipato cha kati, ndipo alipoandaa mpango wa kuiba katika benki ya Societe Generale Bank. Mpango huu ulihusisha kuchimba tanuli pembeni kidogo ya mfumo wa maji taka. Kwa kuwa chumba kilichohifadhi pesa kilikuwa na milango ya chuma ambayo ilidaiwa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufungua isipokuwa mtu aliye na funguo. Hivyo Bwana Albert alitaka kujiridhisha endapo kuwa ndani ya chumba hicho kutakuwa na alarm inayosaidia kuwashtua walinzi endapo kuna mwizi atafanikiwa kuingia. Ili kutambua hilo, Bwana Albert alifungua akaunti katika benki hiyo na kuagiza saa yake aliyotega alarm ili iweze kupiga kelele wakati wa usiku. Endapo kelele hizo za alarm ya saa yake zitasababisha kelele za alarm ya chumba hicho, basi ingetakiwa atafute njia nyingine, kwani ingekuwa ni wazi kabisa kwamba chumba hicho kina alarm ambayo itaweza kuwashtua walinzi wakati wa tukio la wizi likiendelea. Hivyo Albert akaendelea na zoezi lake. Katika zoezi hili, Albert aliwashirikisha wezi waliobobea ili wasaidiane naye kuchimba tanuli hili ili kuhakikisha kuwa wanafanya kazi katika hali ya ubora na utulivu wa akili. Aliwaamuru wasinywe pombe wala kahawa, lakini pia ilitakiwa walale takribani masaa 10. Baada ya miezi miwili, tanuli hilo lilikuwa limekamilika. Na ilipofika wakati wa weekend, wakati tamasha fulani likiendelea, wanaume hao walifanikiwa kuingia katika benki hiyo na kuchukua hazina zilizokuwa ndani ya visanduku 400 zenye thamani ya fedha ya Kifaransa milioni 60 sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania. Baada ya mwezi, polisi walimkamata mtuhumiwa mmoja baada ya kupata taarifa kutoka kwa ex-girlfriend wake. Baada ya kuhojiwa, alikiri kuhusika na tukio hilo na akawataja wenzie wote ikiwemo Bwana Albert. Na baada ya muda, Bwana Albert pia alikamatwa na akiwa mahakamani alifanikiwa kutoroka kwa kuruka nje ya dirisha na kisha kutoweka na pikipiki ilikuwa ikimsubiri nje ya mahakama. Baada ya hapo hakuweza kupatikana tena wala hakuna hela iliyowahi kupatikana. Taarifa za mwisho zinadai kuwa Bwana Albert alifariki akiwa na umri wa miaka 52 na alifariki kwa ugonjwa wa kansa ya koo, lakini pia mwili wake ulikutwa umetupwa nje ya nyumba ya mama yake. Hakuna aliyekamatwa kwa kuutupa mwili huo na hakuna aliyekamatwa zaidi kuhusiana na wizi huo, na wala fedha hazikuwahi kupatikana wala hazina zilizokuwa ndani ya benki. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili kupata video nyingi zaidi. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye habari nyingine.